Ya subsidy akarudisha chini. Ilikuwa pesa ngapi? Alikuwa anatoa pesa ngapi? Last year yenye alirudisha alikuwa anapeana pesa ngapi? Ilikuwa 3000,
2500.
2500. Na mimi siku zote huwa nawaambia William Ruto ni mtu mwingine mjanja sana. Anakupatia na mkono huu, anakunyang'anya na mkono mwingine. Nataka tufanye hii hesabu jinsi niwaambie ukweli kwamba William Ruto hakupatia hiyo mbolea na 2500. Ilikuwa tu ni 6,000 ya kawaida, lakini alitanganya Wakenya. Mbele ya media tunataka tufanye hesabu. Yule mtu ako na calculator atoe. Amesema ya kwamba kila shilingi 100 utakuwa unalipia ushuru shilingi 5. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa tuanze kufanya hesabu. Na tunajua ya kwamba mahindi ikifika mwezi wa tatu, mwezi wa tano itakuwa inauzwa 150. Simple arithmetic. Chukua 150 ukalculate 5 shillings is equal to 100. What about 150? Utakuja unapata 7 shillings and 5 cents. Na kwa gunia moja mahindi inabeba 90 kg. Ukidivide by 2, 2, 2, 2, one koro inakuwa inabeba 2 kg. Ukidivide by 2 unapata 45 kg. Chukua 7.5 ukimultiply by 45. Mwenye ako na simu afanye. Uko na simu, weka calculator hapo ufanye hii hesabu. Na mniambie. Jibu fanya mara moja haraka haraka. 7.5 multiply by 45. Multiply, not is not divide by. Multiply by 45. Sasa ngapi?
337.5.
Sasa kwa gunia moja serikali itakuwa inachukua shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi 337.5. Hiyo ndio gunia moja yenye serikali itakuwa inachukua. Na kawaida mnajua mkulima akilima kwa eka moja, tulifanya hapa watu wa wanakuwa wanatoa how many bags? 35. 35. 35 bags. Chukua kwa gunia moja, chukua hiyo pesa yenye tumepata hapo multiply by 35 bags. Umepata ngapi? Umepata ngapi?
3,187.
Sasa hiyo ndio pesa. Na kwa gunia moja kwa hebu chukua hiyo, ongeza na hiyo pesa yenye umenunua nayo. Unajua kwa eka moja huwa natumia ngapi? 3 bags. Si ndio? 3 bags. Kuna ile ya kupanda top dressing, then unaongeza CN ya kuweka matunda. Ongeza 2500 mara tatu.
175.
Basi chukua 22 divide by 3. Divide by 3. Divide hiyo 22. Divide by
7,562.
Sasa ukifanya hesabu hiyo ndio pesa yenye umenunua kwa mbolea. Alirudisha chini ama alileta mkono mwingine alafu akakunyang'anya? Sasa mimi nikiwaambia ukweli, hiyo hesabu umefanya si ya ukweli? Kuna mbolea ilipatia na free. Si amekuja alafu akakuja tu wakati wa kuvuna, amekuja aleta 5 shillings yenye mtu hawezi jua. Unajua hiyo mtu hawezi jua. Na hivyo ndio watu wa panga huwa wanaibia watu pesa. Mimi huwezi niibia. Unaweza kwanza kunipatia kazi lakini huwezi niibia. Sasa William Ruto aache kuwa mkora. Watu wasidanganywe kwamba amepeana mbolea ya free. Kenya Kwanza government haina kitu ya kujivunia yenye Mkenya anajivunia aseme kwamba ametusaidia. Mtu asikuje hapa atuambie kwamba serikali imepeana mbolea ya subsidy. Hakuna subsidy. Ukiangalia unless hukuenda shule. Kama hukuenda shule ndio utakuja unasimama hapo unaambia watu kwamba serikali ileta mbolea ya free. Hakuna mbolea ya free, na wananchi tusimame kitete ya kwamba huyu jamaa anatunyanyasa. Hakuna kitu ametusaidia. Asanteni sana.
Asanteni sana wanahabari.